Maana zur, ikhwani fillah? Nini maana ya zur aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Zur iliyokusudiwa katika aya kama hii ni nini? Ni idi za wasiokuwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kakataza Waislamu kusherehekea idi zisizokuwa idi zao, lakini utakuta wengi katika Waislamu wanaghafilika na jambo kama hili, wanajiandaa kwa ajili ya kusherehekea sherehe ambazo si za kwao, sherehe ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha sherehe kama hizo. Walladhina la yashhaduna zur, na miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ibadur rahman, miongoni mwao alladhina la yashhaduna zura, ni wale ambao hawahudhurii zur, ama kunako idi za wasiokuwa Waislamu, idi za Mayahudi na Manasara. Fahiya jamaat baina shubha wa shahwa, idi kama hizo zimekusanya shubha na vile vile zimekusanya shahwa. Na miongoni mwa amradhul qulub ala naw'an, maradhu shahwa wa maradhu ashubha. Maradhi ya moyo iko aina mbili, maradhi ya shahwa ambayo ni matamanio na vile vile maradhi ya shubha. Kwa idi za wasiokuwa Waislamu zimekusanya maradhi mawili kama haya, ambaye ni maradhu shahwa wa maradhu shubha. Na miongoni mwa dalili ambazo zinazoonyesha uharamu wa kukataza kushabihiana na Mayahudi na Manasara kwenye ibada zao ambazo ni ibada zaidi na zingine nyingi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku fala yunazi'unaka fil amr wad'u ila rabbik innaka la'ala hudan mustaqim. Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku, kwani bila shaka kila umma Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia, amewafanyia ibada zao fulani ambazo ibada kama hizo ndizo wanazozitegemea kujikurubisha kwa Mola wao. Yani ni ibada ambazo ni mfumo fulani wa ibada Allah subhanahu wa ta'ala amewekea kila umma, kila watu mfumo fulani ambao mfumo kama huo watu wanapaswa wafanye kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe Muislamu, mfumo wako ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea ni ule ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Leo hii ikapatikana Muislamu ambaye anaenda kusherehekea mwaka mpya, anaenda kusherehekea Krismasi, anaenda kusherehekea idi zingine ambazo si katika idi alizozifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, utakuwa unafuata mfumo upi? Utakuwa unafuata mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au utakuwa unaenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ibn Taymiyyah Tayyib al-Bari Tharai yasema wa hiya batila, na idi kama hizo bila shaka ni batil. Limadha? Liannaha la manfaata fiha fi din, hazina manufaa yoyote ile katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama fiha min alladhati alajila faaqibatuha ila madha? Faaqibatuha ila alam fasarat zura. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah anasema, na hii ndio njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, fuateni njia kama hii ambaye ni nini? Sheria aliyokuja naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'u subula, wala msifate njia za kando kando, njia za pembeni, fatafarraqa bikum an sabili, mtakapofuata njia za pembeni bila shaka zitawatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, na wajihadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, wanaokhalif amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir anasema an amrihi, an tariqatihi wa manhajihi wa sabilihi wa sunnatihi wa shari'atihi. Ma maana zur, ikhwani fillah? Nini maana ya zur aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii? Dhakara ghairu wahid min as-salaf, masalafi wengi wametajwa wakibainisha zur ni nini, wakisema kama vile sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas na tabi'i Jalil Abil Aliya na Dhahak na vile vile Mujahid na vile vile Taus ibn Kaisan al-Yamani na Muhammad ibn Sirin na Ahmad ibn Hanbal wa Abu Ishaq az-Zajjaj wa Abu Bakar ibn al-Arabi al-Faqih al-Maliki, vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Sultan al-Ulama al-Izz ibn Abd as-Salam wal-Imam Ibn al-Qayyim dhalikum al-alim al-Qayyim fi kitabihi al-Qayyim Ighathatul Lahafan. Wote hawa wanavyoni wametaja wakifasiri zur wakisema innal murada bizuri fi hadhihi alaya a'yad almushrikin. Zur iliyokusudiwa katika aya kama hii ni nini? Ni idi za wasiokuwa Waislamu.
Ina maana waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawasherehekei idi isiyokuwa ya Waislamu, hawasherehekei idi ambaye ni ya Mayahudi na Manasara. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika sherehe zao wanatosheka na zile ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kuwafundisha.